Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullih wa kafa billahi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah iqraran bihi wa tauhida. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallama tasliman mazida. Amma ba'd. Kwa jina la Allah tunachukua darasa letu. Shukurani zinamstahiki Allah tabaraka taala ambaye kamtuma mtume wake kwa uongofu na kwa dini ya haki ili aidhihirishe, na inamtosha Allah kushuhudia hilo. Pia nashahidilia kwamba hapana mola isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika. Kwa kukiri hilo kutoka kwake na kwa kumpokesha na kwa kumfanya mmoja. Pia nashahidilia kwa Muhammad mja wake mtume wake. E Allah, msalie mtume huyu na umsalimishe kumsalimisha kwenye kuzidi, kumsalimisha kwa ziada. Naam, leo tunasoma na tunakumbushana masala ya aqida. Tumemaliza muqaddima, utangulizi, walillahi alhamd, wa mwenye kusharehesha kitabu ambaye ni Ibn Uthaymeen, Allah mrehemu, na wenye kukusanya kitabu chake hichi. Leo sasa tunaingia kwenye maneno ya mwenyewe mwenye kitabu ambaye ni Ibn Taymiyyah, Allah mrehemu. Ibn Taymiyyah ambaye alikufa au amezaliwa mwaka 661 akafa mwaka 728 katika miaka ya Kiislamu. Na leo tuko mwaka 1441. Mtu unafuna sikia ni kiwango gani kimepita hapo. Naam. Basi kama jinsi tulivyoahidi kwenye mukaddima ni kwamba au uko mwanzo wa darasa zetu, maneno ya Ibn Taymiyyah atakuwa anayasoma mtu mwingine, akisha sharh Ibn Uthaymeen tunakuwa tunaisoma sisi. Kwa nini? Kwa sababu mtu afarikishe baina ya maneno ya Ibn Taymiyyah kwa sauti na maneno ya Ibn Uthaymeen kwa sauti nyingine, kwa sauti tofauti. Naam, Abu Aziz, tusomee maneno ya Ibn Taymiyyah.
قال المؤلف رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما مزيدا.
Barakallahu fik. Hivyo ndio jinsi alivyoanza Ibn Taymiyyah na mukaddima wake, utangulizi wake. Kitabu chake alikianza kwa huyo utangulizi, na itapendeza huyu utangulizi tuuchukue kwenye Kiswahili mara tena, tulikuwa tushauchukua huko mwanzo. Ameanza namshukuru Allah ambaye kamtuma mtume wake kwa uongofu na kwa dini ya haki ili aidhihirishe dini hiyo. Kwanza mwanzo kabisa ameanza na Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah, kwa jina la Allah mwingi wa rehma, rehma kubwa kubwa na ndogo ndogo. Kama gisi Waswahili wanapofasiri hii tafsiri ni yenyewe, kwa sababu Arrahman na Arrahim pana utofauti, na tutauchukua leo. Inabidi na bismillah tujue sharh yake, upana wake. Kisha akaingia kwenye kumuhimidi Allah ambaye kamtuma mtume wake kwa uongofu na kwa dini ya haki ili dini hiyo aidhihirishe, na Allah ametosheka kushuhudia hilo. Pia akashuhudia shekhi kwamba hapana mola isipokuwa yeye Allah peke yake, hana mshirika. Akakiri hilo na kwa kukubali kwamba Allah ni pekee. Pia akashuhudia kwa Muhammad mja wake ni mtume wake, akamwombea sala na salam nyingi zenye ziada. Tunasharehesha ya maneno, yani darasa letu lote Ni haya maneno tunasharehesha. Anasema Ibn Uthaymeen rahimahullah, albidayatu bilbasmala hiya sha'nu jami'i almuallifin. Hii kusoma albidaya bila shaka ni kosa ambalo lipo kwenye chapa yangu ambayo natumia kwa kompyuta. Na makosa yatakuwa yanajikariri sana mpaka siku insha Allah Allah atatufanyia wepesi tukapata kitabu chetu cha warakia, kwa sababu kwenye kompyuta wanakuwa wanaandika haraka haraka, kuna makosa ambayo ni makubwa makubwa sana, kama hiyo albidaya ilikuwa stahili iwe albadaa kama jinsi ilivyo kwenye chapa za wenzangu huko ambapo tuko pamoja nao hewani. Albadaa bilbasmala hiya sha'nu jami'i almuallifin. Anasema kuanza bismillahi, kuanza bismillahi ndiyo jambo la wote katika waandishi. Manake waandishi wa vitabu vya elimu Waislamu, maulama, huwa wanapoanza vitabu vyao huandika bismillah. Amesema wote Ibn Uthaymeen rahimahullah kwa tasamuh fil ibara, kwa kusameheana kwenye matamshi. Wa ila pako waandishi wengi tena kwenye vitabu ambavyo ni umda, vitabu ambavyo ni tegemeo, ni nguzo katika Uislamu, hawakuanza na bismillah kama Imamu al-Bukhari rahimahullah. Imamu al-Bukhari pamoja na kitabu chake ndio kitabu sahihi sana kuliko vitabu vyote baada ya Qur'ani, hakuanza na bismillah. Na wengine wengi ambao wametajwa baada ya Imamu al-Bukhari tumewachukua kwenye Sahih al-Bukhari. Ibn Hajar aliwataja wengi, nadhani alimtaja hata Ahmad bin Hanbal kwenye musnadihi, na wengineo kama kina Ishaq bin Rahoya na wengineo. Kwa hiyo hapa aliposema wote waandishi ni katika kusameheana kwenye matamshi, wa ila amekusudia wengi, alikusudia wengi. Kwa hiyo bismillahi ndo iwe ni mwanzo kabisa unapoanza kuandika kitabu chako, kiwe ni cha dini, kiwe ni cha dunia, iqtidaan bikitabillah. Wanafanya hivyo Waislamu kuigia kwa kitabu cha Allah Qur'ani, haithu anzala albasmalata fi ibtidai kulli suratin, kwa sababu Allah tabaraka taala ameshusha bismillah katika mwanzo wa kila sura kwenye Qur'ani. Wastinadan ila sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, na hilo ni kujisegamiza kwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiandika barua za siasa, anaanza na bismillah. Mtu asiseme hapana, bismillah ni pale ambapo utaandika kitabu cha dini tu. Hapana, hata ukituma barua ya uchumba usisahau kuandika bismillah. Barua ya wazazi usisahau kusema bismillah. Barua ya biashara, ya deni, ya mkopo usisahau bismillah. Barua ya kazi usisahau bismillah. Hata kama ukishindwa kuandika kwa Kiarabu kwa sababu ule mwenye unamtumia haelewi Kiarabu au si Muislamu, basi andika hata kwa maneno ya lugha ambayo ataelewa ule mtu, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuma barua yake kwa wafalme tofauti ilitarujumiwa kwa wale wafalme, ilitarujumiwa kwa wale wafalme. Kwa hiyo sio vibaya ukaigeuza kwenye lugha yoyote. Hilo ni la kwanza katika faida ya darsa la leo. Unaona sharh uzuri wake, sharh uzuri wake inakuwa inakuwekea vitu wazi na vya kimazingira. Kwa hiyo tunakumbushwa leo tusisahau kuweka bismillah kwenye mwanzo wa mabarua yetu. Mtu anataka kusema sasa, kwa nini Imam al-Bukhari kuanzisha bismillah? Haya masala tumeyazungumza kwa uzuri sana kwenye Sahih al-Bukhari. Kwa mtu mwenye tafata insha Allah anaweza kupata faida nyingi kuliko tukizungumzia hapa, na yako mengi yanatusubiri katika mlango wa leo. Anaendelea Sheikh anasema, wa i'rabu al-basmalati wa ma'naha takallama fihi an-nasu kathiran wa fi muta'alliqatiha wa fi muta'alliqiha wa ahsanu ma yuqalu fi dhalik. Anasema Kuhusu bismillahi, maana yake bismillahi inaambatana nini? Bismillahi kuna mambo gani ambayo yamejificha humo? Bismillahi kwenye lugha ya Kiarabu inashikiliwa vipi? Inachakachuliwa vipi? Hayo Waislamu wamezungumza sana, na ukirudilia kwenye vitabu vya tafsiri utayaona hayo, hasa kwenye tafsiri Imam Ibn Kathir, tafsiri Qurtubi kazungumzia kuhusu bismillah, i'rabu zake na maambatano yake na kuna nini na mapana yake. Anasema Ibn Uthaymeen hawezi kunukulu yote hayo, lakini yenye anaona kwamba ni mazuri kwa kifupi ni haya kuhusu bismillah, i'rabu yake, yani maana ina nafasi gani kwenye lugha ya Kiarabu, ina mabadiliko gani kwenye lugha ya Kiarabu, kwa sababu lugha ya Kiarabu kusema uijue inabidi ujue kwanza mashiko na ujue mauqi, ujue sehemu na ujue mbadiliko, yani ujue ili neno limekuja sehemu gani, ili neno limekuja sehemu ya mwenye kutendewa, ili neno limekuja sehemu ya mwenye kutenda, ili neno limekuja sehemu gani katika lugha ya Kiarabu. Alfa'il walmaf'ul, mudaf, mudaf ilay. Hayo yote ni mambo katika lugha ya Kiarabu, kuyajua ni muhimu, ndio yatakusaidia kuweza kufahamu maneno ya Qur'ani vema na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya ulama. Kama ukisoma au ukisoma Kiarabu vyema, dini hauwezi kuijua. Na mimi neno nilisema, nakumbuka nilikuwa namsikia mtu mmoja katika wazushi, Allah waongoze, anasema unakutana mtu anasoma Viarabu vingi, eti Viarabu vingi havihitajiki. Dini ya Mungu Viarabu vingi havihitajiki. Mimi niko na lugha sita, akaweka na lugha ya Kihindi. Allahu akbar! Sasa huyu mtu wallahi, mbona watu wamechoka sana, akili zimepunguka sana wallahi. Na huyu mtu tutamjibu kwa kweli, hatutamwacha insha Allah. Allah tuwafikishe. Unaona sasa Kihindi na dini ya Mungu vinakutania wapi jamani? Pako Wahindi ambao kule Waarabuni, Wahindi ndio wenye wanakoropa machoo na vitu vingine, wanajua Kihindi vizuri, ndio sasa washakuwa ulama. Kiingereza, Kifaransa, wazungu unakutana wako kwenye mabarabara ndio wenye wanakoropa sasa, na Kiingereza chake kimejaa hapo kichwani, ndio sasa anakuwa mjuzi sasa. Kwa hiyo mjuzi hapimiwi kwa lugha nyingi, ndugu zangu. Mjuzi anapimiwa kujua Kiarabu, mjuzi wa dini kujua Kiarabu vema na kusoma ilmu kwenye midomo ya ulamaa na kwenye vitabu vya ilmu. Mmoja katika salafu salih wanasema hivi, hii ilmu ilikuwa na wenye nayo pindi ilipokuwa kwenye vifua vya watu na vichwa vya watu, ilipoingia kwenye vitabu wakaingia ndanimo wasiokuwa wenye nayo. Akayanukulu hayo Imamu Ibn Salah kwenye Muqaddima rahimahullah. Subhanallah, kwa sababu kwenye vitabu kila mtu ana uwezo, au watu wengi kwenye vitabu wana uwezo wa kuwa ulamaa, kwa sababu utasoma tu mashallah, unaenda kitabu chako ufundishe, inatosha. Lakini zamani ilikuwa alimu ni mpaka uhifadhi. Zamani ilikuwa elimu ni mpaka uhifadhi. Sasa kile kipindi cha salafu swala walikuwa wanasabia mtu mwenye hakuhifadhi huyo sio katika ulamaa. Aya, pakaja watu baada ya wao, nikawasikia watu wa leo wanakuambia kuhifadhi hifadhi nini ni? Cha muhimu ni fahamu, hakuna kuhifadhi. Elimu ni vyote viwili, hifadhi na ufahamu. Sasa unakutana wewe mwenyewe kwanza unadai kama unafahamu, huhifadhi, na fahamu yako mbovu. Sasa acha sasa hawa wote. Leo panakuja watu wanakwambia elimu sio Kiarabu, elimu sio vitabu vingi vya dini. Subhanallah. Tena mtu ananadia nafsi yake yale ambayo, yani unanadia nafsi yako ambayo utayachukia. Maana yake kunadia nafsi yako ambayo utayachukia ni pale ambapo utasema vitu ambavyo vinapingana na uhakika. Ni lazima watu wa uhakika watakuchukiza. Yani ukisema uongo au ukakadhibisha ukweli, watu wenye ukweli hawatakuridhia, watakuweka dosari na utachukia. Kwa hiyo watu wawe wanajitahidi, watu wawe wanajitahidi kutozungumza zungumza hovyo. So uzungumze kila kitu ambacho Akili yako inakujazia. Na kana yuqalu qadiman, walikuwa wanasema zamani kwamba lisanu alhakim, ulimi wa mwenye hikma unakuwa nyuma ya roho yake. Akitaka kusema kwanza anarudia kwenye roho yake, anajifikiria. Akiona kile kitu ni sawa anazungumza, akiona kile kitu kitasababisha auziwe, kitamletea matatizo, ananyamaza. Na ulimi wa mjinga unakuwa mbele ya yani, roho yake, yani maana roho yake inakuwa kwenye ulimi, kila kitu anataka ajisemea zake, wallahu almusta'an. Kwa hiyo haya maneno yetu tumeleta ni kwa sababu ya tunataka kuanza na kuleta kuonyesha bismillah na kwa fasi gani. Tunasema haya makusudi kwa sababu mtu anasema sasa mambo ya Kiarabu, fa'il, maf'ul, vitu virefu vya Kiarabu ni nini tena? Tunataka kuonyesha vina umuhimu. Hutajua bismillah faida yake na ibada zake mpaka ujue bismillah imekuja vipi, mpaka ujue kwa nini mimi ninapotaka kufanya jambo langu lolote naanza bismillah. Kwa nini ninapotaka kuandika kitabu, barua, bismillah, nataka kula bismillah, nikitaka kufanya kila kitu ni bismillah. Kwa nini? Ukiyapanua hayo mambo kwenye dini na kwenye lugha ya Kiarabu ndio utaona ukubwa wake. Tuchukue uone ukubwa wake. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, wa i'rabu al-basmalati wa ma'naha takallama fihi an-nasu kathiran, yani manake sehemu ya bismillah kwenye lugha ya Kiarabu watu wamezungumza maneno marefu mpaka kafikia kusema lizuri ni kwamba tuseme anaha mutaalliqatun bi fi'lin mahdhufin mutaakhirin munasibin lilmaqam. Bismillah tunataka kusema kwamba imekuja sehemu, yani imeambatana na kitendo ambacho kimevutwa, hakikuwekwa kwenye bismillah, na hicho kitendo kinastahili kuwekwa mwisho wa bismillah, kisiwekwe mwanzo wa bismillah. Yani bismillah tafsiri yake nzuri, kuna kitu kimevutwa, kuna kitendo kimevutwa kinastahili kuja mwisho. Fa idha qaddamtaha baina yaday al-akl fayakunu taqdir, kama unapokula ukaanzisha bismillah, kitendo ambacho kimetakuwa kimevutwa tukikileta ni kana kwamba umesema hivi bismillahi akulu, wa baina yaday alqiraa yakunu taqdir bismillahi aqra'u. Kwa hiyo utakapomsikia mtu anasema bismillah anafika na kula, bismillah anafika na kula, au bismillah anafika nasoma, kama jinsi leo tumesoma sisi, basi jua kwamba anamaanisha hivi bismillah nakula, lakini ile nakula imevutwa kwa sababu tayari ishajulikana ipo. Au kwa kisomo chetu leo tulipoanza bismillah, maana yake tunasema hivi bismillah tunaanza kusoma. Na ndio maana hata mimi mara nyingi kwenye darasa napenda kufasiri hili neno na hii takdir naiweka kwa sababu ifahamike kwa Waswahili, kwa sababu mambo kama haya yanakuwa yanafichama sana. Bismillah aqra. Kwa hiyo takdir au tukiweka wazi maneno ambayo yatakuwa yamefutwa, kana kwamba unasema hivi bismillah nasoma kitabu changu, bismillah naanza darasa langu. Nuqaddiruhu fi'lan, nuqaddiruhu fi'lan. Lakini kitu ambacho tumekuwa tumevuta ni kitendo. Lianna al-asla fi al-amali al-af'alu, lianna al-asla fi al-amali al-af'alu la al-asma', kwa sababu asili ya vitendo, asili ya vitendo au asili ya kitu ambacho unachokifanya ni kitendo, hapana majina. Kitu ambacho utafanya asili yake ni kitendo, hapana majina. Haya maneno kidogo nitakuwekea wazi. Walihadha kanat al-af'alu tu'malu bila shart wal asma'u la tu'malu illa bi shart. Na ndio maana vitendo katika lugha zote, sio lugha ya Kiarabu tu, huwa vinatumiwa bila ya sharti, lakini majina hayatumiwi isipokuwa kwa sharti. Lianna al-amala aslun fil af'ali tu'malu bila shart. Eti kwa sababu kitendo ndo asili kwenye mambo yote mtu anafanya. Yaani ukifanya kitu asili ni kitendo.
Ndio maana vitendo vinafanywa bila sharti. Anaendelea anasema wal asma'u la tu'malu illa bi shart li'anna al-'amal aslun fi al-af'ali far'un fi al-asma'. Ama majina huwa lazima pawe sharti. Kwa nini? Kwa sababu kitu chochote mtu atafanya asili ni vitendo, ama majina ni tawi. Mti ni kitendo, jina ni tawi. Hapa anamaanisha nini Sheikh? Anamaanisha kwamba mtu tunapokuona umefanya kitu au umetenda kitu, mara nyingi, yani maana nataka nikuwekee wazi ya maneno ya Sheikh uyaelewe vizuri. Mfano kula chakula, kula ni kitendo, chakula ni jina. Kula ni kitendo, chakula ni jina. Asili ni mtu kula, chakula ni yani maana ni tawi, ni kitu ambacho yani maana hakitegemewi sana, hakifuatiliwi sana. Na ndio maana mtu ukitumia katika lugha yako verbe, vitendo vinakuwa vinatangulizwa mbele ya majina. Sawa? Kwa hiyo kwenye lugha zote hapa, sio kwenye lugha ya Kiarabu tu, ndio utakutana mtu kujifunza maverbe, kujifunza mavitendo, ndio unajua lugha, kisha majina yanakuja baadaye, kwa sababu mavitendo ndio yanakusaidia kuendesha mambo yako ya duniani kabla ya majina. Kwa hiyo tumekadiria tukasema hivi, bismillahi nakula. Hapana, bismillahi chakula. Bismillahi chakula hichi. Bismillahi kisomo hichi, au bismillahi kitabu hichi. Hapana, tunasema bismillahi nakula, bismillahi nasoma, kwa sababu vitendo ndio asli. Wanuqaddiruhu mutaakhiran lifaidatayn. Na mtu mwingine anaweza akasema kwa nini amkuweka hicho kitendo mwanzo wa bismillah, useme hivi akulu bismillah, nakula bismillah. Kwa nini siwi ni hivyo? Kwa nini tunachukua hii akul, hii kula tunaiweka mwisho wa bismillah? Al-ula anasema pako faida mbili. Al-ula, faida ya kwanza al-hasru, kwa sababu mara nyingi unapoweka kitendo mwisho unakuwa ulibagua kile kile kitu, umetoa vingine. Lianna taqdima al-ma'mul yufidu al-hasru. Tunasikia taqdimu al-ma'mul yufidu al-hasra, eti kutanguliza, yani kutanguliza chenye kutumika au chenye kutumiwa, kama bismillah kuitanguliza, ukachelewesha mfano kitendo, inafidisha kwamba hichi kitu ni chenyewe pekee, hakuna kingine kinaingia, kama kitu tulivyochukua huko mwanzo kwenye kuchelewesha mubtada, kitu ambacho kinastahili kuanza, inafidisha kwamba ni hichi chenyewe. Tukatoa mfano wa Kiswahili, hatutarudilia tena. Fayakunu bismillahi aqra bimanzilatin la aqra'u illa bismillah. Kwa hiyo ukiwa umesema bismillahi naanza, maana kana kwamba umesema hivi si, yani ukisema bismillah nasoma, kana kwamba umesema hivi sisomi isipokuwa kwa jina la Allah, maana yake ulimpokesha Allah na ndio ikhlas, ulimpokesha Allah na ndio ikhlas. Sawa, imefahamika hiyo. Ndio maana tukaweka kitendo mwisho. Kwa hiyo ukisema hivi bismillah akul, maana yake nakula hichi chakula ni kwa sababu ya Allah peke yake, tayari ikhlas inakuwa ni dua. Hata ikiwa kama ulikuwa na karia Kwenye kile kitendo chako na ile ibada yako nzuri, Mungu anakuvutia kwa baraka ya bismillah. Mungu anakuvutia kwa baraka ya bismillah. Kwa hiyo bismillah ni kama dua, ndugu zangu. Usisahau bismillah kwenye kitendo chako Sheikh. Unaweza kaandika kitabu kidogo umeingiliwa kwenye roho kania ka kujionyesha, au katoa darasa lako au khutba yako kidogo kaingiliwa na kania ka kujionyesha, lakini ile bismillah ikawa ni dua, ikavuta ile kale kania kabaya kwenye darasa lako au kwenye kitabu chako. Kwa hiyo tusisahau kuanzisha bismillah kwenye mambo yetu yote, hasa hasa yale mambo ambayo yamethibiti dalili kwayo. Athania, faida nyingine ya pili, kwa nini tumeanzisha au kwa nini tumechelewesha kitendo? Tayammunan bilbadaa bismillah subhanahu wa ta'ala, yani tayammunan, kwanza tuchukue baraka. Tuchukue baraka kwa kuanzia jina la Allah alitakasika aliyekuwa juu. Wanuqaddiru khasan, na tunakadiria kwamba ni lake khasa, lianna alkhasa adallu ala almaqsud min al'am. Maana tunambagua Allah pekee katika hili jambo, au tunabagua hichi kitendo pekee katika hili jambo. Ndio maana tukaanzisha, ndio maana tukachelewesha verbe ambayo ni kitendo fi'l, tukachelewesha. Kwa nini? Kwa sababu kana kwamba tunasema hivi ni hichi kitendo pekee, kwa sababu kibagua kitu inakuwa inafikisha kwenye maana na malengo kuliko kukiacha kitu na vinginevyo. Anamaanisha nini shekhe? Idh min almumkin an naqul at-taqdiru bismillah abtadi, lakin bismillah abtadi la tadullu ala ta'yin almaqsud. Hii bismillah tunaweza tukaikadiria vitu vingi, tunaweza tukaifasiri vitu vingi. Mtu akisema bismillah mwanzo wa kitu chake anakuwa mathalan amekadiria bismillah abtadi, bismillah naanza. Lakini hii naanza ni neno ambalo ndani mwake kumeingia vitu vingi. Unaanza nini? Unaweza kuwa unaanza kula, unaweza kuwa unaanza kusoma, unaweza kuwa umeanza darsa, unaweza kuwa umeanza kuandika, unaweza kuwa umeanza vitu vingi. Ndio maana tutoe hii bismillah abtadi, bali tuweke bismillah akra. Yani maana yake kile, yani maana yake unakadiria kile kitu ambacho unafanya. Yani kile kitu ambacho unafanya kiwe kimeambatana na mambo ambayo unatoa yengine. Kwa hiyo ukisema hivi bismillah, ukaweka kwamba malengo yako ni bismillah akra, uko nasoma. Yaani maana yake kwa jina la Allah nasoma, kwa jina la Allah nasoma. Maana yake hakuna vitendo vingine vimeingia. Lakini ukisema kwa jina la Allah naanza, hii naanza paanza pakaingia vitendo vingine. Kwa hiyo vizuri takdir au kuweka wazi sana ni kile kitu ambacho kunafanya chenyewe. Bismillah aqra, bismillah aqul, bismillah mpaka mwisho. Anaendelea anasema Sheikh, wal khas adalu ala al-ma'na min al-'am. Eti ukibagua kitendo kile ambacho kunafanya inakuwa kinafikisha kwenye malengo kuliko kuchukua kitendo kingine ambacho ni ama kinakumba vitu vingi. Kwa hiyo mtu faidika siku yoyote utasoma bismillah kwenye jambo lako lizuri, manake unakuwa umemaanisha hivi unamuomba Allah, na kuomba baraka kwa jina lako kusoma, kwa jina lako kusema, kwa jina lako kuandika, kwa jina lako kula. Hiyo ndio maana ya bismillah. Kwa hiyo siku yote tutaanzisha bismillah, ndio maana yake hiyo. Yani maana yake ni kuomba baraka kwa bismillah. Hilo limefahamika alhamdulillah. Bismillah, baada ya bismi, bismi maana yake nini? Kwa jina, ikwa inaitwa bismi, kwa jina Allah. Hii Allah na inaomba ijulikane. Naam, watu wanaitumia Allah, wanatumia Allah, Allah ni Mungu. Watu tunajua maana ya Allah, lakini tunaomba tuingie ndani kabisa kwenye Allah tujue kuna nini.
Anasema Shekhe, alamun ala nafsi llahi azza wa jalla. Hii Allah ni jina la nafsi ya Allah. Hii Allah ni jina la nafsi ya Allah, yani jina la Allah yeye. Isikuchanganye usikie Allah yuko na nafsi. Naam, Allah amejisifu kwenye Qur'ani iko nayo. Wala yusama bihi ghairuhu, na hii Allah haijuzu mwingine kujiita. Hii ni faida nyeti Sheikh. Watu wanapenda kuuliza majina. Nikimpanga mtoto wangu jina hili ni sahihi? Kuna watu wanapenda kuuliza maswali. Kwa hiyo tunakumalizia hilo swali. Mtu atakuuliza mjibu kabisa vizuri. Mtu akisema inajuzu kumpanga mtoto wangu Allah, haijuzu. Maana leo watu wanajikalifisha kwenye majina, unataka mtu anampanga mtoto wake alhamdulillah. Kuna mtoto mmoja nimesikia anaitwa alhamdulillah. Takallufun fil asma, kama wanasema ulama, kujikalifisha kwenye majina. Sasa mtu asishangae, hivi kuna mtu akajipanga Allah. Wapo watu. Kumbe sasa kusoma elimu ni kunabihi kila kitu kabla hata kijatokea. Kwa hiyo kujipanga Allah haijuzu, wala kumpanga mtoto wako Allah haijuzu. Usiseme si jina tu lizuri la Mungu na inabidi watu kujipanga majina mazuri mazuri ya vitu vizuri vizuri. Tunakwambia hapana, kuna majina Allah haijuzu. Naam, yapo majina Allah inajuzu kumpanga mtoto wako, inajuzu, haina neno. Kama kumpanga mtoto wako Rahim, Hakim, Latif, Rauf, Hamid, mpaka kuendelea, inajuzu kumpanga mtoto wako haya majina bila hata kuweka Abdu mwanzo, Abdul Hamid, Abdul Latif, hata bila kuweka inajuzu. Na ni majina ya Allah. Lakini kuna majina ya Allah yengine ambayo haijuzu, miongoni mwayo hili Allah haijuzu. Wa maanahu, maana yake nini sasa? Maana yake al-ma'luh, maana ya Allah. Mtu anataka ajue maana ya Allah. Allah maana yake ni al-ma'luh, ay al-ma'budu mahabbatan wa ta'dhiman. Maana yake, maana ya Allah ni mwenye kuabudiwa kwa mapenzi na kwa heshima. Kwa hiyo ukisikia Allah maana yake ni mwenye kuabudiwa kwa mapenzi na kwa heshima. Ndio maana mtu haijuzu kujiita Allah. Kwa nini? Kwa sababu itabidi ajinasibishie watu wa muabudu, na inakuwa ni shiriki. Wa huwa mushtaqun ala alqawli arrajih liqawlihi ta'ala. Imetoka wapi ile neno hii Allah? Chimbuko lake ni nini? Imetoka wapi? Kwa sababu tumesema kwamba asili ni vitendo. Jina linatoka kwenye kitendo. Sawa? Jina linatoka kwenye kitendo. Kwa hiyo hii Allah madamu ni jina, je, limetoka kwenye kitendo gani? Tumetanguliza hilo kwamba asili ni majina. Asili ni vitendo, majina yanakuja baadaye. Mfano tukisema ta'am. Ta'am hili ni jina, kitendo chake ni nini? Ta'ima, alikula. Chakula, asili ya chakula imetoka katika kitendo ambacho ni kula, alikula. Yani manake kana kwamba nataka kusema hivi, vitendo ndio vimewekwagwa, akisha majina yakawa yanatengenezwa kwenye vile vitendo. Ili tunakamilisha ile maana ya kule juu kwa mtu mwenye atakuwa bado alikuwa hajafahamu vizuri. Ijapokuwa pako majina ambayo tunaona hayana vitendo. Kuna majina ambayo tunaona hayana vitendo, hayo nayo ni aje? Yametoka wapi? Maneno ni marefu katika hiyo point, na watu wa usuli walifanya bahthi nzuri nzuri katika hilo, usul fiqhi, na watu tafsiri kwenye kauli ya Allah alipomwambia Adam wa'allama Adama al-asmaa kullaha. Walizungumza maneno marefu sana kuhusu majina na vitendo, lakini tayari kwa haya maneno mafupi umeshafahamu tunalenga nini. Kwa hiyo asili, yani maana kana kwamba Allah ameanza kuumba vitendo vya kila lugha, kisha jina zikawa zinachomozwa kwenye ile vile vitendo. Maana yake kana kwamba watu wameanza kutumia kwenye maisha yao vitendo, wakaelewana kwa vitendo na kuja kula. Bwana, hivi mtu tumejua kama kuja kula ni kitendo. Kwa nini tusitengeneze nani kile kitu ambacho tunakula tusikitengenezee na chenye jina? Ndio kafanya sema basi kile ambacho tunakula kinaitwa chakula. Unaona?
Allah ni mwenye kuabudiwa. Kuabudiwa ni kitendo. Kwa nini Allah ndo anaabudiwa? Tusitengeneze ile jina Allah kwa hapo. Kwa kifupi, je, majina Allah ndo ameteremshaga au lugha Allah ndo ameteremshaga au watu ndo wamezitengenezaga? Watu wa usul fiqhi na watu wa tafsiri wana maneno marefu, lakini kwa kifupi tu tunaweza kusema kwamba lugha zote Allah ndo ameziumba. Lugha Allah ndo ameziumba. Na hiyo ndio kwa kifupi, masala naomba kukokota zaidi hapo, lakini lugha Allah ndo ameziumba. Sasa ameziteremsha aje? Ima kwa kumfundisha Adam akaja nazo, na ima kukutupa kwenye roho za wanadamu. Yani mtu ukajisikia tu unatamka kitu au lugha fulani, kumbe Allah ndo ametupa kwenye roho yako bila kutazama ni lugha gani na ni mtu gani. Kwa kifupi, Allah imetoka kwenye kitendo gani? Anasema arrajih, ambao kauli yani maana yake pako maneno marefu, lakini kauli ambayo ina nguvu ni kwenye kauli ya Allah aliposema wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum, katika suratul An'am aya 3. Na yeye ni Allah mbinguni na ardhini, anajua siri zenu na dhahiri zenu. Fa inna fi samawati muta'alliqun bi lafdhi aljalala, yani wa huwa almaluh fi samawati wa fil ard. Eti hapa kwenye Allah amesema hapa kwenye Qur'ani kwamba Allah ni Allah mbinguni. Allah anasema hivyo, Allah ni Allah mbinguni, yeye wa huwa, yeye Allahu fi samawati ni Allah mbinguni, wa fil ardi na ardhini, ni Allah mbinguni na ardhini. Hii ni Allah mbinguni na ardhini, maana yake nini? Ma'luh fi samawati wa fil ardi, maana yake ni mwenye kuabudiwa mbinguni na ardhini. Kwa hiyo Allah maana yake ni al-ma'luh, mwenye kuabudiwa, ndio kitendo hicho, mwenye kuabudiwa, ndio pakawa jina la Allah. Hapo panatoka tatizo ambalo lipo kwenye kundi fulani fulani za bid'a waliposema kwamba Allah yuko mbinguni na ardhini, Allah yuko kila sehemu. Kuna watu wanasema hivyo, masala tutakogota kwa uzuri zaidi kwenye kitabu chetu hichi, tushatoa ahadi sana. Tutatoa ahadi sana katika hilo, inshallah litakuja kwenye sehemu yake nzuri. Allah yuko mbinguni au yuko kila fasi, au Allah hayuko mbinguni wala nje ya mbingu. Walitumia aya wenye wanasema kama Allah yuko kila fasi kila sehemu, wanatumia aya wanasema, tunasikia Allah anasema wa huwa Allahu fi samawati wa fil ard, Allah ni Allah mbinguni na ardhini. Wanasema tunaona kama Allah yuko mbinguni na ardhini? Jibu ni kwamba hapana. Hii aya inaonyesha kama Allah yuko mbinguni na ardhini, bali hii aya inaonyesha kwamba Allah ni mwenye kuabudiwa wa mbinguni na wa ardhini, wa mwabudu yeye. Ar-Rahman, tunasemaga bismillahir rahman. Hii Rahman ina maana gani? Fahuwa dhu rahmati alwasi'a, fahuwa dhu rahmati alwasi'a. Ar-Rahman maana yake ni mwenye rehma pana. Lianna fi'lan fi lughati al-arabiyyati tadullu ala as-sa'ati wal-imtilah, kama yuqal rajulun ghadban idha imtala'a ghadba. Ar-Rahman maana yake ni mwenye huruma mpana, huruma mwingi, kwa sababu kwenye lugha ya Kiarabu kitu kitengenezewa katika muundo na mzani wa fi'lani, rahmani, ghadbani, atshani, yani mwishoni pako alifu na nun. Mara nyingi katika lugha ya Kiarabu inakuwa ni dalili ya kuonyesha kama kitu ni kina wingi. Mara nyingi, nasema mara nyingi, sio kila siku, kwa sababu kuna wakati wazni inaleta maana nyingine, au muundo unaleta maana nyingine. Kwa mara nyingi ukiona kitu kwenye lugha ya Kiarabu, kwa watu wenye wanapenda kusoma lugha ya Kiarabu, kikiwa mwisho kimeishiwa na alifu na nuni, inakuwa ni dalili ya kuonyesha kama hichi kitu ni kina wingi. Mfano utamsikia Mwarabu anasema au kina wingi au kimejaa. Utasikia Mwarabu anasema rajulun ghadban idha mtalaa ghadba, huyu jamaa amekasirika. Manake haitumiwi hivyo mpaka awe na hasira nyingi kweli. Arrahim, bismillahir rahmanir rahim, manake ni arrahim ismun yadullu ala alfi'l li'annahu fa'il bima'na fa'il fahuwa dalun ala alfi'l. Hii rahimu ni jina linaonesha mwenye kutenda, liko katika muundo wa Kiarabu fa'il. Fa'il inakuja kwa maana mwenye kutenda, mwenye kutenda, fahuwa dalun ala alfi'l. Kwa hiyo inafika kupa maana ya kitendo, kwa sababu tukisema huyu ni mtendaji, anatenda kitu fulani, maana yake Tayari ushatuelekeza kwenye kitendo. Sawa? Fa'il, Hakim, Hamid mpaka kuendelea. Ni mwenye kufanya kitendo. Fayajtami'u min arrahmani arrahim. Kwa hiyo kwenye hii ili bismillahir rahmanir rahim panakuwa pako uhuruma wa aina mbili. Anna rahmatallahi wasi'atun wa annaha wasilatun ila al-khalq. Maana yake arrahmani maana yake ni huruma wa Allah mwingi. Wasilatun ila al-khalqi. Rahim maana yake ni mwenye kufanya kitendo hicho cha huruma. Kwa hiyo bismillah inakuwa na maana mbili za huruma. Inakuwa maana ya kwanza Allah ana huruma mwingi, na maana ya pili huruma wake unafika. Kwa sababu kuna wakati mtu anaweza kuwa iko na huruma lakini hawafikishi watu huruma wake, anabaki nao yeye, tena anaweza kuwa ni mwingi. Au mtu anaweza kuwa na mali nyingi mfano, lakini huwapi watu hizo ile mali, hizo mali zako nyingi zinakuwa faida gani? Kwa hiyo tukimsifia mtu kwa hizi sifa zote mbili, anavyo vingi na anawapa watu, ndio hapo sifa zinakamilika. Ukimsifia mtu ile jamaa ana mali nyingi mashaallah, hiyo sifa haikamiliki. Lakini ukisema ule jamaa ana mali nyingi na anajitolea, hapo ndio inafikira nakamilika, watu wanamtafuta. Na Allah tabaraka taala ujue kwamba ana huruma mwingi na anautoa. Kwa hiyo hapo mtu afikira kumbe Allah ana huruma mwingi kisha anautoa, kumbe acha niwe namuomba Allah huruma wake na niwe natumia hili jina Bismillahir Rahmanir Rahim kwenye mambo yangu, kwa sababu nitahurumiwa na huruma umejaa hautaisha. Unasikia hizo faida za sharh. Wa hadha huwa ma awma ilayhi ba'dhum biqawlihi. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wameashiria maana bismillah, wakasema bismillah maana yake ni Arrahmanu rahmatun amma warrahim rahmatun khassa bilmu'minin. Utasikia watu wanafasiri eti bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwenye rehma nyingi na mwenye rehma ndogo. Wanafasiri hivyo, mwenye rehma nyingi na mwenye rehma ndogo. Wanakuwa wameashiria jambo kama hilo. Walamma kanat rahmatullahi lilkafir rahmatun khassa fi dunya faqat fakaannaha la rahmata lahum لأنهم في الآخرة يقول تعالى لهم إذا سألوا الله أن يخرجهم من النار وتوسلوا إلى الله تعالى بربوبيته واعترافهم على أنفسهم. Ndio maana huruma, kwa nini mtu anaweza kusema sasa huruma, yani Allah yuko na huruma mdogo mwingi na mdogo. Kwa nini unasema Allah yuko na huruma mdogo? Ni kwa sababu huruma wa Allah kwa kafiri ni kama sio huruma. Ndio maana tukauita ni huruma mdogo, kwa sababu siku ya kiyama makafiri watakapoingia motoni, wakimwomba Allah watoe motoni, wakajikurubisha na kwa kujisogeza kwa Allah kwa kuumba kwake, na wakakubali hilo kwenye nafsi zao, Allah watamwambia Allah, Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna dhalimun, katika Suratul Mu'minun aya 107. E Allah, tunaomba ututoe katika moto wa Jahannam. Fa in udna fa inna dhalimun, tutoe katika moto wa Jahannam, tutajitahidi tujikosoe. Wallahi ukishatutoa tukarudi tena maasi, tutakuwa ni watu wabaya. Haya mambo, hizi aya, maneno ya Allah ya watu wayasikie wayazingatie. Mtu bado ngaliki na fursa duniani, mtu ambaye si Muislamu ngaliki na fursa duniani, jitahidi ujitoe katika jangwa hilo, uwe Muislamu kabla majuto. Mtu ambaye uko Muislamu unafanya maasi, jitahidi ujikosoe mapema, usije kuingia motoni ndio namwomba Allah nirudishe nijikosoe. Haya ni maneno ya Allah. Tena haya maneno ya Allah ni haki, yatatokea tu. Wapo watu ambao watasema. Kwa hiyo jitahidi usi miongoni mwao. Fala tudrikuhumur rahma, pamoja na kuwa watamnadia Allah hivyo, Allah hata wahurumia, bali yudrikuhumul adl, watadirikiwa na uadilifu wa Allah. Fayaqulu Allahu azza wa jalla lahum, Allah atawaambia ikhsa'u fiha wala tukallimun, khasirikeni ndani humo, fedhehekeni humo motoni, wala msizungumzi tena. Kwa hiyo kana kwamba Allah hakuwahurumia makafiri. Ndio maana tukasema kwamba Allah mwenye rehma nyingi na mwenye rehma ndogo. Sawa? Kwa hiyo tafsiri ni musallama, imesalimika. Qawluhu alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullih wa kafa billahi shahida. Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah kwenye mukaddima wake alianzisha akasema, namshukuru Allah ambaye kamtuma mtume wake kwa uongofu na kwa dini ya haki ili aidhihirishe ile dini, na yeye anashuhudia hilo Allah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq. Ili neno tu lenyewe la maana gani? Alhamdulillah, namuhimidi Allah ambaye kamtuma mtume wake kwa uongofu na kwa dini ya haki. Allahu Ta'ala yuhmadu ala kamalihi azza wa jalla wa ala in'amihi. Allah tabaraka taala inabidi watu wa muhimidi kwa ukamilifu wake na kwa neema zake anazotuneemesha usiku na mchana. Fanahnu nahmadu Allah azza wa jalla li'annahu kamilu sifati min kulli wajhin wa nahmaduhu aidan li'annahu kamilu al-in'ami wal ihsani. Kwa hiyo sisi tunamuhimidi Allah na kumshukuru kwa sababu amekamilika kabisa, na tunamuhimidi kwa sababu ni mwenye kuneemesha na mwenye kufanyia watu ihsani, uzuri. Ndio maana Allah akasema kwenye Qur'ani kwa kujigamba, wama bikum min ni'matin famin Allah, hamna neema yoyote mnayoipata isipokuwa imetoka kwa Allah. Thumma idha massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun, kisha mkiguswa na matatizo kwake mnarejea. Hii ni sahihi Sheikh, neema zote za duniani. Hata ukisema mbona makafiri duniani wamefaulu sana, basi ni Allah ndo aliwapa neema hiyo kwa uadilifu wake. Anawaneemesha makafiri wanaishi vizuri duniani kwa uadilifu wake, ima kwa sababu wamejitahidi kuchukua sababu za kufaulu, na ima ni kwa sababu ya kuwapa mtihani duniani Waislamu ili siku ya Kiyama waingie peponi. Kwa hiyo usighuriki kuona makafiri wako vizuri duniani. Hilo Allah tabaraka taala amelisema kwenye sura Al-Ali Imran mwishoni mwishoni kule, la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalil, usipumbaziki, usighuriki, usiachi dini yako kwa kuwaona makafiri wanaishi vizuri kwenye vijiji. Allah anasema mata'un qalil, ni burudani ndogo hiyo. Kuna watu, mimi nasema haya makusudi kwa sababu kuna watu wameamua kuacha dini yao yote au baadhi kwa kughurika na gisi makafiri wanavyoishi, mpaka mtu anafikia kuacha Qur'ani na Sunna, eti anafuata logic, akili, kwa kughurika kwamba eti makafiri wanatengeneza ndege, wanatengeneza gari, wanafanya maajabu duniani, sisi Waislamu hatuna huo uwezo. Kwa hiyo hawa ndio wanafaa kufuatwa, lugha zao ndio zinakuwa zina heshima, lugha ya Qur'ani inakuwa haina heshima. Ndio maana watu wananabihi sana haya mama, maana tunakutana na watu kama hawa sana kwenye dibaa zetu. Wa akbaru ni'matin an'ama Allahu biha 'ala al-khalq irsalu rusuli alladhi bihi hidayatul khalq. Hakuna neema kubwa ya Allah aliwaneemesha waja kama kuwatumia mtume kuja kuwaongoza. Hii ndio neema ya kwanza Sheikh, asikudanganyi mtu. Jifakharishe na Uislamu wako, jifakharishe na elimu yako, jifakharishe na lugha yako ya Uislamu, lugha yako ya Qur'ani, jifakharishe kwayo, usisikie haya. Ili nasema makusudi na Waarabu na wenyewe wenye lugha yao wanakuwa jifakharisha kwa lugha ya Kiingereza, Kifaransa. Subhanallah. Kuna kisa kimoja nimesoma, mtu mmoja ameghurika akawafikia watu wako wanasoma Sahih al-Bukhari. Watu wako wanasomeshana Sahih al-Bukhari. Kama hivi mtu aje hapa anaona sisi tunasoma mambo ya dini. Akawaambia hivi, nyinyi mko mnasoma Sahih al-Bukhari, mnasoma mambo ya kutawaza, mambo ya hezi, mambo ya swala. Wenzenu wameshafika kule angani, wameshafika kwenye mwezi. Wenzenu wameshafika kwenye mwezi, nyinyi mko zenu mnasoma mambo ya kutohara, ya tohara, ya kuoga, ya kujisafisha chooni, kana kwamba na wakijili watu, mnasoma dini nini? Wenzenu washafika kwenye mwezi. Shekhe huyo mwenye alikuwa anasomesha akawa ni mwenye kujibu vizuri kweli. Akasema tunadhurika nini? Wale wanasoma elimu iliwafikisha kwa kiumbe. Sisi tuko tunasomea elimu itufikishe kwa aliyeumba. Akawa jibu lake ni badihi, yani jibu lake la kiakili la haraka kweli. Wewe ukisoma mpaka ukafika kwenye mwezi vizuri, lakini sasa sisi tuko tunasoma hapa ili tufike kwa nani? Kwa mwenye aliumba mwezi. Allahu akbar. Haya, wewe naye ambaye hautaki kusoma pamoja nasi, kuna Waislamu hawataki kuikaa kwenye madarasa. Wewe naye jibu lake ni hivi, wewe mwenye hutaki kuikaa pamoja nasi, hukusoma elimu ya hao ndugu zetu ya kufikisha kwenye mwezi, wala hukusoma na elimu yetu ikufikisha kwa yule mwenye aliumba mwezi. Maana wewe huna faida. Bora wale makafiri afadhali kuliko wewe, kwa sababu wao walisoma elimu inafikisha kwenye mwezi, na afadhali yetu sisi zaidi yao, kwa sababu sisi tumesoma elimu ya kutufikisha kwa mwenye aliumba mwezi. So wewe hukusoma elimu ya wazungu ya kufikisha kwenye mwezi, hukusoma elimu yetu ya kufikisha kwa Allah. Kwa hiyo hiyo ndio jibu la Muislamu ambaye hataki kusoma dini, na hata akiingia kwenye masomo ya wenzetu wala hafiki lolote. Ni anapata tu faida lau akiwa na akili zake fulani atapata tu faida ya kupata kazi inamhudumia maisha yake ya duniani, anakufa hivyo, haijulikani kwa Allah anaenda wapi. Lakini wewe ukijihimiza kukaa kwenye madarasa, alhamdulillah. Walihadha yaqulu almuallif, ndio maana akasema shekhe, alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq. Tunamshukuru Allah ambaye kamtuma mtume wake kwa uongofu na dini ya haki. Kwa hiyo ndugu zangu, la muhimu sana ni kusoma dini. Mambo ya kidunia, masomo ya kidunia haya yanakuja baadaye, lakini masomo ya dini ndio yawe ni ghayatuna, ndio iwe ni lengo letu likubwa. Walmuradu birasuli huna aljins, na Allah alisema alimtuma mtume wake. Hapa mtume ni nani? Hamkusudii mtume mmoja, hapa nakusudia mitume wote. Fa inna jamia rusul ursilu bilhuda wa dini alhaq, sababu mitume wote wametumwa kwa uongofu na dini ya haq. Walakin alladhi akmala Allahu bihi risala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mtume ambaye Allah alikamilisha barua yake na ujumbe wake ni Muhammad. Fa innahu qad khatama Allahu bihi al-anbiya, kwani Allah alimalizia manabii kwa Muhammad. Watama bihi albina, na akatimiza jengo la unabii kwa kupitia Muhammad. Kama wasafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam nafsahu binisbati lirusul, kama jinsi mtume sallallahu alaihi wasallam alivyojisifia nafsi yake kuhusu mitume akasema, karajulin bana qasran wa atamma, eti mimi ni kama mtu, mimi na mitume wenzangu ni kama mtu ametengeneza jengo lake akalitimiza, illa mawdi' labina, isipokuwa sehemu moja palibaki tundu, hakuweka tofali. Fakana nasu yatuna ila hadha alqasr wa yataajabuna minhu, watu wakaja katika hii jengo wanaliona jengo lizuri wanalifurahia, illa mawdi' hadhihi labina, isipokuwa sehemu ya tofali, isipokuwa ile sehemu ambapo pako tundu. Yaqulu fa ana labina, mtume anasema mimi ndio ile sehemu ya tundu ile ndio nikaja nikaingia pale nikajaza jengo likawa limekamilika. Wa ana khatamun nabiyyin, na mimi ndo mtume wa mwisho, na mimi ndo mtume wa mwisho. Tuambie hukumu au fasi ambapo hadithi ipo, Abu Muhsin.
أخرجه البخاري كتاب المناقب باب خاتم النبيين رقم 3535، ومسلم كتاب الفضائل باب كونه خاتم النبيين رقم 2286 من حديث أبي هريرة رضي الله عنه.
Naam, ndo hadithi hiyo, mtu ataitafuta ataipata huko. Wa ana khatamun nabiyyin alayhi salatu wassalam, Mtume swalla sallam, Allah msalie amsalimishe, ndo wa mwisho wa mitume. Wa qawluhu bilhuda, alba huna limusahaba, والهدى هو العلم النافع، ويحتمل أن تكون الباء للتعدية، أي إن الرسل به، إن المرسل به هو الهدى ودين الحق. نعم. Allah anasema au kwenye muqaddima Sheikh Ibn Taymiyyah anasema alimtuma mtume wake kwa uongofu. Hii kwa ni be kwenye lugha ya Kiarabu, alba'u inatumiwa kwenye lugha ya Kiarabu ahyanan kuja kushindikiza neno lifike, ndio inaitwa musahaba. Kwa hiyo alhuda hapa ni elimu yenye manufaa, kwa sababu kuna wakati mtu anapata elimu lakini haina manufaa, na kuna wakati ibe inaweza kaja kwa kufasiri, kufikia lengo la kitu ambacho uliambiliwa. Kana kwamba katika hili neno anataka kuambia hivi, Mtume ndio uongofu na ndio dini ya haki. Wa dinu alhaq huwa alamalu salih. Dini ya haki ni nini? Dini ya haki ni vitendo vizuri. Lianna ad-dina huwa al-amal, kwa sababu dini ni vitendo. Kwa hiyo hapa tunapata faida, mtu anadai kama ni Muislamu lakini hafanyi vitendo vyovyote, huyo Uislamu wake vitendo vyovyote vizuri vya Uislamu. Mtu anadai ni Muislamu hasali, mtu anadai ni Muislamu hatoi zaka, haswaumu, afanye hija, aende umra, vile vitendo vya Kiislamu vyote mtu unadai kama kwa Muislamu, Muislamu jina tunamuita, hamna faida. Wewe huna dini, huna dini kwa sababu dini ni vitendo. Kwa hiyo dini ni vitendo. Au aljaza ala alamal, pia kuna wakati dini inatuhumiwa na kusudia malipo ya vitendo vyako. Kwa hiyo ukiwa wewe ni Muislamu, maana yake unataraji utalipwa pepo kwa vitendo vyako. Sasa ni hasara kwa mtu mwenye anadai kama yeye ni Muislamu hana vitendo, basi ajue kama hatolipwa isipokuwa moto. Allah tukinge. Famin itlaqihi ala al-amal qawluhu ta'ala. Tukupe dalili sehemu ambapo dini imeitwa ni vitendo. Kauli ya Allah aliposema inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini kwa Allah tabaraka wa taala ni Uislamu. Hakika dini ya ukweli kwa Allah ni Uislamu. Suratu Ali Imran aya ya 19. Wa min itlaqihi ala aljaza qawluhu ta'ala. Na manake hapa hii aya tunasema hivi, tunaichukua maana yake ni vitendo. Inna dina inda Allahi alislam, hakika vitendo vizuri kwa Allah ni kuwa Muislamu, ndio kitendo kizuri. Uislamu ni kitendo. Na kuna nafasi Allah tabaraka wa taala ameita dini akakusudia malipo. Wama adraka ma yaumuddin, ni kitu gani kitakujulisha siku ya malipo? Suratul Infitar. Na kuna maneno yamekusanya hizi maana zote kwenye sehemu moja, maneno ambayo yamezagaa wananukulu kama ni hadithi, lakini asahihi ni maneno ya Abu Qilaba, i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan, tenda fanya utendavyo, kama gisi unavyotenda ndivyo gisi utakavyolipwa. Sasa kama tadinu ndio vitendo, kama gisi unavyotenda tudan utalipwa. Kwa hiyo ad-din ina maana zote mbili hizo. Walhaqu dhiddu al-batil. Hapa alizungumzia haq. Haq maana yake nini? Kinyume na batil, kinyume na batil. Wa huwa ay al-haq al-mutadammin li jalbi al-masalih wa dar'i al-mafasid fi al-ahkam wal akhbar. Wakwambia fata haki, wanakuwa kusudia fata kitu ambacho kitakuletea maslahi na kitakuondolea madhara, iwe ni hukumu au iwe ni katika mambo ya habari, mambo ya hadithi. Ina Ibn Taymiyyah kwenye mukaddima wake kuna neno alisema liyudhhirahu ala dini kulli, ili idhihiriki, ipande kwenye dini zote. Allamu litalili wa maana liyudhhirahu ay yu'lihi, ili ipande. Hii ili maana yake kwa sababu gani dini imeletwa? Sababu ya dini kuletwa ipandie dini zingine. Maana yake pako dini zingine ikaletwa nyingine izipandie, lianna dhuhur bimaana al-ulu, yani maana yake Allah ataipandisha, kwa sababu kudhihirika maana yake ni kupanda. Wa minhu dhahara dabbatu a'laha wa min au nadhani kama itakuwa ni sehemu mtatufahamisha mwisho, inaweza kuwa ni adhhara dabbatu a'laha, yani maana yake mnyama umedhihirisha juu yake mgongo wake. Wa minhu dhahara al-ard sathuha, maana yake ardhi imedhihirika juu yake. Pia inaweza kukubalika kusema dhahara dabba a'laha, yani maana yake mnyama umedhihirika mgongo wake, kama kisu akasema ardhi imedhihirika juu yake. Nasikia umetoa mikro, kuna mtu anataka kusema huko
Sheikh, kwani haiwezi ikawa dhahru dabba?
dhahru dabbat a'laha, imeandikwa
Na mimi ndivyo ilivyoandikwa, dhahru bidhammi ra.
dhahru dabbat a'laha,
Naam,
na kwenye ardhi
Naam,
iwe dhahru al-ardi.
hivyo hivyo.
dhahru al-ard. Naam, maanake hapa pako mubtada na khabar. Dhahru dabbati a'laha, dhahru dabbati a'laha, dhahru al-ardi sathuha. Naam, yani pako Inakuwa hii dhahru inakuwa ni mubtada na inakuwa ni mudafu, ad-dabba inakuwa ni mudafu ilayhi, a'laha inakuwa ni khabar. Inawezekana. Ahsantum. Kwa hiyo dhahru dabbati a'laha, yani mgongo wa mnyama ni juu yake. Dhahru al-ardi sathuha, mgongo ardhi ni juu yake. Kama qala ta'ala, kama kisi Allah alivyosema, walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Allah tabaraka wa taala angewachukua watu kwa yale wafanyayo, angeacha kwenye mgongo wa ardhi chochote chenye kukanyaga, kwa sababu daba inachukuliwa kwa maana kullu ma yadubu fil ardhi, kila ambacho kinakanyaga kwenye ardhi ni daba. Hata mtu anakuwa ni daba, ijapokuwa hili neno kwenye matumizi na kwenye ada limebaguliwa likatumiwa kwenye minyama tu, lakini kwenye lugha hata mwanadamu anaingia. Walhau fi yudhhiruhu hal huwa aidun ala rasul au ala din. Na aliposema ili aidhihirishe, adhihirishe nini? Je, adhihirishe, amdhihirishe mtume au adhihirishe dini? In kana aidan ala dini alhaq fakulu man qatala lidini alhaq sayakunu huwa alali. Ikiwa kwamba hii adhihirishe inarudilia kwenye haki, kwa hiyo inachukua maana kwamba kila mtu mwenye atapigania dini huyo ndio yuko juu. Ukienda kwenye jihad ukapigana huko juu. Ukiwa utatoa mawaidha, utafanya rudud, utatoa khutba ya haki, basi wewe uko juu daima. Lianna Allah yaqul, kwa sababu Allah anasema liyudhhirahu, yudhhir hadha ad-din ala ad-din kulli, adhihirishe dini kwenye dini zote. Wa ala ma la dina lahu fayudhhiruhu alayhim min babi aula. Kwa hiyo wale ambao hawana dini Allah lazima awadhihirishe, awaweke juu kwa wale ambao hawana dini, lazima Allah tabaraka taala awaweke wale ambao wana dini juu yao. Usipumbaziki na kuona labda makafiri wako juu yetu kwa leo. Hapana. Kuna wakati Allah tabaraka taala anawapa waja wake mitihani, kuwapa ikhtibar. Naam. Lianna man la yadin, na pengine man la dina lahu akhbath mimman yadinu bibatil, kwa sababu mtu mwenye hana dini ni mbaya kuliko yule mwenye kuna dini ya upotovu. Yani maana yake hapa maneno nataka kusema hivi, ukiwa na dini ya Kiislamu utakuwa zaidi kuliko yule ambaye yuko na dini ya ukafiri. Basi ni aula uwe zaidi kuliko yule ambaye hana dini. Sababu watu duniani wamegawanyika sampuli tatu. Ima uwe na dini ya haki au na dini ya batil au uwe hauna dini. Kwa hiyo ukiwa na dini ya haki ambayo ni Uislamu utakuwa juu ya wote wawili hao, mwenye kuna dini ya uongo na mwenye hana dini. Wenye na dini ya uongo kama Wakristo, Wayahudi wana dini za uongo, wenye hawana dini wapagani, si kanisani hawaingii, si msikitini hawaingii. Kwa hiyo ukiwa na dini ya haki ya kuingia msikitini utawashinda wenye kuingia kanisani na hata wenye hawaingii kanisani. Fa idhan kullu al-adyani allati yaz'umu ahluha annahum ala haqq sayakun dinu al-islam alayhi dhahira. Dini zote ambazo wenye nazo wanadai kwamba wako kwenye haki, basi wajue kama Uislamu utakuwa tu juu yao. Waman siwahum min babi aula, na kinyume na hao basi wajue kwamba ni aula Uislamu utakuwa juu yao. Wa in kana aidan ila rasuli alayhi salatu wasalam fa inma yudhhiru Allahu rasulahu lianna ma'ahu dinul haqq. Na hata tukisema kwamba ili Allah amdhihirishe, hii dhamiri inamrudilia mtume, basi tunasema kwamba Allah atamdhihirisha mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa sababu iko na dini ya haki, ndio maana atamdhihirisha. Wa ala kila taqdiraini fa inna man tamassaka bihadha ad-din al-haq fahuwa adh-dhahiru al-ali wa man ibtagha al-izza fi ghayrihi faqad ibtagha adh-dhulla. Kwa kifupi tuseme kwamba ili Allah adhihirishe iwe imerudilia dini, ili Allah amdhihirishe iwe imemrudilia mtume. Kila mtu atashikilia dini ya haki, huyo ndo ambaye atadhihirika, atakuwa juu, na atakayetafuta heshima na nguvu Kinyume na dini ya Kiislamu, huyo ametafuta udhalili kwa mikono yake. Li'annahu la dhuhura wala izza wala karama illa bidini alhaq, kwa sababu hakuna kudhihirika, hakuna nguvu, wala hautakirimiwa isipokuwa kwa dini ya haq. Walihadha ana ad'ukum ma'shara alikhwa ila tamassuki bidini llah dhahiran wa batinan fi al-ibada was-suluk wal akhlaq wa fi ad-da'wati ilayhi hatta taquma al-millatu wa tastaqimu al-ummatu. Shekhe anasema, jamani, nakuiteni watukufu ndugu zangu, shikilieni dini ya Allah kwa uinje hata kwa ndani. Shikilia Uislamu, usisikie khajal, usioni haya kwa, yani kuwa Muislamu. Kuna watu wanaona haya kuwa Muislamu. Sasa kwenye vijiji vya makafiri wanaona haya, anaficha Uislamu wake. Yani mtu anashindwa kuvaa nguo ambazo zitadhihirisha Uislamu wake wa uinje, kanzu, kofia labda, anasikia haya watamuona ni Muislamu kwenye vijiji vya makafiri. Anasema zote ni nguo tu. Sawa, mimi sijakatalia uvae nguo zingine, lakini nguo ambazo ni sha'airul Islam, nguo ambazo ni alama ya Uislamu, hawa tofautiani wawili kwa hilo, ni kanzu. Shikilia Uislamu wako wa nje na ndani. Ukiwa siri mwabudu Allah vilivyo. Ukiwa nje mwanamke, vaa jilbabe yako, vaa nguo yako ya Kiislamu na sheria zingine, swaumu za sunna, swaumu za faradhi. Mbele hata ya makafiri kuna watu wanaogopa kazini mwake, anaogopa kuswaumu, wala anajificha. Hata mwingine anaogopa kusali kazini mwake. Subhanallah. Kwa hiyo shikilia dini yako uinje na undani, hata kuzuru yoyote. Fil ibada, kwenye ibada, wasuluk, na mwenendo, wal akhlaq, na tabia. Kwa mkweli, kuwa mwenye amana, kuwa mwenye kujikinga na kuwauzi wenzako katika kuwatukana, kuwateta na wengine mabaya yote, jikinge shekh. Usiishi tu kwenye ibada tu. Shikilia dini yako mambo yote. Wa fi da'wati ilai, na kuwaita watu kwenye dini yako. Ukimwona mtu anapotea, ukipata fursa ya kuongea na kafiri, muite kwenye Uislamu, mfanyie, mlinganie, usisikie haya dini yako shekh. Fanya hivyo ili mila ya dini iwe katika istiqama na umma unyooke. Qawluhu wa kafa billahi shahida, yakulu ahlu lugha, aliposema Allah ndiye ambaye ametosha kuwa shahidi, wanasema tu wa lugha, innal ba huna zaida, hii wakafa billahi shahida, hii be imezidi, litahsini lafdhi walmubalagha fil kifaya, waliiweka hii be kwenye lugha ya Kiarabu, wakafa billahi shahida. Tuseme Kiswahili tunasema na imetosha kwa Allah shahidi. Hata Kiswahili nasikia kwamba hiyo kwa imezidi, imetosha kwa Allah shahidi, imetosha kwa Allah kuwa shahidi. Kwenye Kiswahili ukisema imetosha Allah kuwa shahidi inaeleweka, lakini ukiongeza kwa maneno yanafika na kuwa marefu, umezidisha. Kwa nini umezidisha? Watu wa lugha ya Kiarabu wanasema litahsini lafz, ili neno lizidi kupendeza na kuzidisha kuonesha kwamba Allah ametosha kabisa. Wa asluha wa kafa Allah. Unaweza kusema kwenye lugha ya Kiarabu Allah ametosha kuwa shahidi, sio mpaka useme ametosha, imetosha kwa Allah kuwa shahidi, sio mpaka useme hivyo, sio mpaka uweke kwa. Kwa hiyo kuna wakati unaongeza maneno ili uzidishe maana na uzidishe kukaza. Na watu wa lugha ya Kiarabu wanakuambia kama gisi herufi zinavyozidi kwenye lugha ndio gisi maana inazidi. Famasta'u ayadhharuhu wa mastata'u lahu naqaba, kwenye suratu Kahf. Famasta'u ayadhharuhu, hawakuweza kudhihirika wanani Yajuja wa Majuja kwenye ile milima, wala hawakuweza kutoboa, kwa sababu kudhihirika ni vyepesi kuliko kutoboa. Kutoboa mlima na kudhihirika kwenye mlima, wapi kigumu? Kigumu ni kutoboa, kwa sababu kupanda mlima kila mtu anaweza, lakini kutoboa sio kila mtu anaweza. Ndio maana Allah alipozungumzia Yajuja wa Majuja hawakuweza kupanda mlima, akasema famasta'u. Lakini alipozungumzia hawakuweza kutoboa, akaongeza katika ile istitaa, akaongeza vitu vingine, wamastata'u. Wakafa Allah. Wa shahidan tamyiz muhawwal an alfa'il lianna aslaha wa kafat shahadatu Allah.
Hii shahida ni kwa nini imechukua fatha, ilikuwa mansub fathatain tanwin, ni kwa sababu imerudi kwa mwenye kutenda. Yani kana kwamba nataka kusema hivi, shahada yake Allah imetosha. Almuallifu jaa bil aya walau qala qailun ma munasaba kafa billahi shahida liqawlihi liyudhhirahu ala ad-din kullih. Qila almunasaba dhahira lianna hadha an-nabiy alayhi salatu wasalam jaa yad'u an-nas wa yaqulu man ata'ani dakhala al-janna wa man asani dakhala an-nar, wa huwa bilisani al-hal man ata'ani salamtuhu wa man asani harabtuhu wa yuharibu an-nas bihadha ad-din. Naam, hapa kuna faida nyingine. Mtu anaanza kusema Sheikh ameleta aya hapa kwenye mukadima wake. Hii aya kwenye mukadima wake inaambatana nini na mukaddima na maneno yake aliyoanza huko mwanzo, ambayo aliposema liyudhhirahu ala ad-dini kullihi kafa billahi shahidan liqawli liyudhhirahu ala ad-dini kullihi. Pana munasaba gani? Kuna maambatano gani? Allah ndiye yani manake ametosheka kwa Allah, imetosha kwa Allah kuwa shahidi ili adhihirishe dini yake. Kuna maambatano gani katika haya maneno? Kuna mawasiliano gani katika haya maneno? Anasema mawasiliano yako wazi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletwa, amekuja kuwaita watu kwenye haki. Kana kwamba Mtume anasema hivi, atakayenitii mimi anaingia peponi na atakayeniasi anaingia motoni. Tupe hukumu ya hadithi au takhriji huko kwako Abu Muhsin.
Lima akhrajahu al-Bukhari kitabu al-i'tisam bil-kitabi was-sunnah babu al-iqtida'i bi sunani Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam raqam 7280 min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba. Qalu ya Rasulallah wa man ya'ba? Qala man ata'ani dakhala al-jannah wa man 'asani faqad aba.
Naam, asante. Asante. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atakayemtii ataingia peponi na atakayemuasi ataingia motoni. Wakamuuliza Mtume nani atakuwa nani katika hadithi yote ukamilifu, Mtume anasema atakayenitii ataingia peponi na atakayekataa ataingia motoni. Wakamuuliza nani atakataa? Mtume akasema mwenye kuniasi atakataa, mwenye kuasi amekataa huyo. Kana kwamba Mtume anasema kwa ulimi wake wa kitendo, hapana ulimi wa maneno. Katika hii aya, katika haya maneno, man ata'ani salamtuhu wa man asani harabtuhu, atakayenitii nimemsalimisha, atakayeniasi nampiga vita. Kwa hiyo Mtume swalla salam anapiga watu vita kwa hii dini. Allah, Mtume swalla salam anapiga watu vita kwa hii dini. Wayastabihu dimaahum wa amwalahum wa nisaahum wa dhurriyatahum, inakuwa damu yao ni halali, mali yao ni halali, wanawake wao ni halali, watoto wao ni halali. Vipi? Maana yake ukikupiga jihadi si unauliwa? Kafiri kwenye jihadi unauliwa, damu imekuwa halali, mali yako inachukuliwa, mwanamke wako anafika anakuwa ni kijakazi, watoto wako wanafika wanakuwa ni watumwa. Tayari. Wa huwa fi dhalika mansurun muazzarun ghalibun ghairu maghlub. Na Mtume swalla sallam atanusuriwa na atashinda, ndo mara nyingi, hatoshindwa mara nyingi, na pia atashinda na atakuwa juu kila siku. Na tunasema mara nyingi kwa sababu mtu anaweza kusema kuna vita fulani ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufaulu moja kwa moja. Kwa hiyo tunakwambia mara nyingi. Pia mtu anaweza kusema mbona kuna jihadi zingine watu wanashindwa tu, Waislamu wanapigwa mara nyingi. Fahadha tamkinu lahu fil ard, ay tamkinu Allah li rasulihi fil ard. Kwa hiyo Allah tabaraka taala atammakinisha mtume wake katika hii ardhi, atammakinisha na atamwezesha na atampa nafasi mtume wake katika hii ardhi. Shahadatun min Allah azza wa jal fi'liya biannahu sadiq wa anna dinahu haq Lianna kulla man iftara ala Allahi kadhiban famaaluhu alkhudhlani wazawali waladam. Kwa kifupi, Allah ameshuhudia kwamba mtume wake atakuwa ni mwenye ardhi na Waislamu watachukua ardhi, watakuwa na nguvu. Na Allah akishuhudia hilo, ameshuhudia haki, na kila mwenye ataleta uzushi ni mwisho wake ni kufedheheka na kuondoka na kuisha. Wanzur ila alladhina da'u an-nubuwa madha kana ma'aluhum. Tazama, kuna watu ambao wamedai utume, mwisho wao ilikuwa ni aje? Mwisho wao ilikuwa ni aje? Wenye walidai utume mwisho wao ilikuwa ni aje? Annusu wa uhliku, wamesahaulika, wamehiliki, kama Musailimati al-Kadhab wal Aswad al-Ansi. Hawajulikani Waislamu kwanza, wengi hawamjui Musailima. Al-Aswad hajulikani, walikufaga zamani kule, kile kipindi chao wamejulikana kweli. Na kila mtu mwenye kudai utume wa uongo hicho kipindi atajulikana, lakini baadaye Mungu atampoteza, hatojulikanaga. Wa ghairihima mimman idda'u nubuwa, na wengine ambao wamewahi kudai utume. Kulluhum talashu wa bana butlanu qawlihim, wote wameyayuka, kabainika uongo kauli zao. Wa hurimu sawab wasadad, wakaharamishiwa kuwa kwenye usawa na kuwafikishwa na kuelekezwa. Lakini hadha nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala al-aks, lakini hadha nabii Muhammad sallallahu alaihi ala al-aks, da'watuhu ila al-ana walhamdulillah baqiya. Lakini mtume mpaka leo kinyume, dawa yake inaendelea kabisa. Wanasalu Allah an yuthabbitana wa iyyakum alaiha, tuombe Allah tabaraka wa taala tuthibitishe na nyinyi kwenye dawa yake hii na kwenye Uislamu. Da'watuhu ila al-ana baqiya wa ila an taquma saa thabita rasikha. Uislamu utaendelea, utabaki mpaka siku ya Kiyama, utaendelea umekaza kabisa. Yastabihu bida'watihi ila al-yawm dima man auha min al-kuffar wa amwalihim. Dini yake itaendelea na dawa yake itaendelea ikihalalisha damu za watu ambao watataka kuigusa dini hii kwa ubaya, makafiri, na mali zao zitakuwa ni halali. Watusba nisauhum wa dhurriyatuhum, wanawake wao watachukuliwa mateka na watoto wao. Hadhihi shahada fi'liya ma akhadhahu Allah wala fadahahu wala kadhabahu, walihadha jaat ba'da qawlihi. Naam, sema shekhe, hadhihi shahadatu fi'liya, ndio shahada ya Allah tabaraka wa taala. Hii itaendelea. Allah ameichukua na wala fadahahu wala kadhabahu au wala kadhabahu. Hii shahada Allah tabaraka wa taala au huyu mtume Allah tabaraka wa taala hakumfedhehesha wala hakumkadhibisha. Walihadha jaat ba'da qawlihi liyudhhirahu ala ad-din kullih, ndio maana ikaja baada ya kauli yake Allah tamdhihirisha mtume huyu kwenye dini zote. Tupe hukumu ya hadithi na mtatusomea mwisho pako vipi? Abu Muhsin.
Lima akhrajahu al-Bukhari kitab al-iman bab fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu az-zakata fakhallu sabilahum. Nambari 25. Wa Muslim kitabu al-iman babu al-amri biqitali an-nasi hatta yaqulu la ilaha illa Allah. Namba 22 min hadithi Umar radiyallahu anhuma. Hapa ni Ibn Umar wamekosea. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala,
Ni hadithi ya Ibn Umar. Hapo ni nani?
hapo ameandika min hadithi Umar radiyallahu anhuma, kosa. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakah fa in fa'alu dhalika 'asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum 'ala Allah.
Naam, labda wanaweza kuwa hadithi inajulikana ni Ibn Umar kwenye Musnad Ibn Umar, na Umar alijitetea wakati wa yeye na Abu Bakar walipokuwa wanazungumza masuali ya kuhusu kuwaua walioziwia zaka. Labda iwe wamenasibishwa kwa Umar kwa hiyo njia. Naam, na sijui kama iko katika Musnad ya Umar, sijui. Naam, tuishie hapo darasa la leo. Hapa mwisho kuna wameandika aje kwenu? Mwisho kabisa, nafasi ibara ya mwisho nimalizie.
Naam, liyudhhirahu ala ad-dini kulli.
Kabla yake.
Naam, ma akhadhahu Allahu wala fadahahu wala kadhabahu walihadha jaat ba'da qawlihi liyudhhirahu ala ad-dini kulli.
Naam, asante. Manake Allah tabaraka taala, yani manake alichukua ahadi, hakumchukua mtume wake wala kumfedhehesha wala kumkadhibisha au hii dini aliiacha Allah tabaraka taala itaendelea mpaka siku ya Kiyama. Hakuna ambaye atakuwa juu yake, hakuna dini ambayo itaishinda. Mtu asiseme sasa mtu asisemi ni aje sasa hapo, mbona tunaona mtu asiseme mbona tunaona kama dini ya Kiislamu hivi sasa imezorota, iko chini, inakuwa vipi? Tunamwambia kwamba ndio hivyo, katika mitihani ya Allah kuna kipindi Allah analeta mtihani, wenye haki yao wanakuwa chini kwa kuwajungua na kwa kuwapima imani zao. Ndio maana kwenye vita ya Uhud Waislamu ilionekana kwamba wamekuwa chini, wa Quraishi wametoka binasrin mauhum, walirudi na nusura, wamerudi kwa ushindi wenye wao walidhania kama wameshinda, ushindi wa uongo. Unaona, Waislamu wengine wakawa wamesikia uvivu kweli, wakawa waliingiliwa na shaka. Kwa hiyo ndo Allah tabaraka taala hivyo anawapa mitihani waja wake, na huyu wakati wetu ndio hivyo, dini kuna watu wanaipandia juu, lakini insha Allah Allah atainusuru. Naam, tunaweza tukaacha mlango wa maswali kidogo.
Naam, samahani kwa
Naam.
kwenye chapa yako huko kabla kumalizia kuanzia hapa yustabahu bida'watihi ila yaumi, maneno yale hii fi'lu imesomeka aje kwa hapo dima'u man.
Man nawaaha.
Naam, pale mwanzo nilikuwa nimesikia kwa mtema nau a bi make bi hamza hapa kui non, ndio nilikuwa nimesikia vibaya.
Nawaaha, naam, naam.
Naam Sheikh, naona hakuna maswala huko kwenye mtandao, acha mimi niulize. Kwani kuhusu masala ya tahara,
Naam.
maisha na umri, huwa na nimekuwa nazoea tunafundisha kwamba vile katika mujibatul ghusli, hata kama manii atakuwa ya kutoka ni lazima mtu kuoga,
Naam, rudia tena.
kwamba katika mujibatul ghusli ikiwa tupu mbili zitakutana, hata kwamba maji ya uzazi ya kutoka ni lazima mtu kuoga.
Naam, naam.
Ila nikaona athari ya Uthman ibn Affan, yeye anasema kwamba ikiwa manii hayakutoka hakuna ulazima wa kuoga. Imamu Muslim akaonyesha kwamba hiyo athari ni mansuhu, lakini Imamu Bukhari akaonyesha kwamba si mansuhu. Sasa nimetaka unipatie wajihi hapo, na Imamu Nawawi akasema kwamba imekuwa ijma baada ya ikhtilaf, lakini madhhabu ya Dhahiria yenyewe yakakataa, yakabaki na hiyo mauqif.
Bila shaka maswali kwa kumbukumbu yangu ni kwamba kweli mimi ninavyokumbuka Sheikh Umar ni kwamba hadithi ya innamal ma'u minal ma, hakika maji yanakuja kwa maji yengine, maji yanakuja kwa maji yengine. Maana yake ukikutana na mke wako hautaoga mpaka uwe umetokwa na maji, hadi uwe umetokwa na maji. Hadithi ya kwanza ikaja, kama haukutokwa na maji haihitajiki ukoge. Ndio ilikuwa mwanzo wa Uislamu hivyo. Kisha baadaye ikavutwa hiyo, ikavutwa na sikumbuki wajihi gani wamevuta. Naona Bukhari na Muslim wako na khilafu katika hilo, kama kisa ulivyonukulu. Inaomba masala ya tazame vizuri, kwa sababu najua Imam al-Bukhari upande wa fiqh insha Allah yuko pamoja na jumhur au yuko pamoja na ijmaa, in sahha ta'bir, yuko pamoja na ijmaa kwamba mtu akimwingilia mke wake awe atatokwa na maji au asitoki na maji au atatokwa na mani au hajatoka na mani, ni lazima aoge. Ukimwingilia mke wako tu hatutizami kutokwa na mani, maadamu ushamwingilia tayari inabidi uoge. Hiyo ndio nadhani ijmaa ya maswahaba. Kama nani dhahiria itakuwa imekhalifu, basi itakuwa ile khalifu ijmaa ikiwa ni sahihi ijmaa yenyewe. Na masala yanaomba kuhakikisha zaidi tuone Imam al-Bukhari, kwa sababu nadhani kama Imam al-Bukhari japokuwa amesema kwamba sio mansukh, haiko pamoja na dhahiria. Naam.
Imam Bukhari amesema hivi Sheikh,
Naam.
al-ghuslu ahwatu,
Maana tawaqafa,
hakaza yani,
maana tawaqafa, maana iko mutawaqif katika masala, kana kwamba anaona kama hukuoga inakubalika. Insha Allah masala hayo yanaomba dirasa, naomba dirasa, tutayatizama insha Allah.
sababu Imam Muslim yamestadili na hadithi ya kusema idha jalasa baina shu'abiha al-arba thumma jahadaha faqad wajaba al-ghuslu. Kwenye riwaya yake akasema wa in lam yanzil.
Ai, hiyo ndio ilikuwa ni mansukh. Yani ukiwa umemuingilia mke wako, tafsiri ya hadithi, ukiwa umemuingilia mke wako lazima utaoga hata kama ukumwaga, hata kama ukumwaga, ndio tafsiri ya hadithi. Sasa hiyo imevuta ile hadithi inaonyesha kwamba mpaka uoge, mpaka umwage, inavuta hiyo, ndio kisa inavyoonyesha. Lakini sasa hapa inabidi masala yatizamwe uzuri. Kwa nani? Kwa nini? Kwa sababu watu wa ilmu huwa wanasema hadithi, wako na njia tofauti za hadithi kuvuta hadithi nyingine, wana njia tofauti. Miongoni mwazo pako zenye zina nguvu kweli. Mathalan kama Mtume swalla salam yeye mwenyewe akijizungumzia, mwanzo nimekuwa nimekuharamishieni kuweka nyama za Idi zaidi ya siku tatu hivi ni imekuruhusuni. So unasikia hapo tayari imevutwa hiyo, ni njia ina nguvu kweli, haiombi khilafu. Unaona, mwanzo nimekuwa nimekukatazeni kuzuru makaburi, lakini hivi zuruni. Tayari hapo ile ya kukatazwa imevutwa, na hivi sasa ni ruhusa kwenda kuzuru makaburi. Unaona, hiyo ni njia ya kwanza ya nguvu, haina khilafu. Na wakaweka njia nyingine ambayo ndio iko na khilafu, eti kwamba ikiwa swahaba ambaye atapokea hadithi amekuwa ni mwanzo mwanzo mwa Uislamu pamoja na Mtume swalla salam, akisha pakaja swahaba mwingine akawa pamoja na Mtume mwishoni mwishoni mwa Uislamu, ule mwingine hakuwa pamoja na Mtume mwisho wa Uislamu, basi hadithi ya huyo ambaye alikuwa mwishoni mwishoni pamoja na Mtume swalla sallam inavuta ile hadithi ambayo ya ule sahaba alikuwa mwanzo pamoja na Uislamu, kama ile hadithi ya Talq ya kuhusu kushika utupu na ile hadithi ya Abu Huraira na Busra ya kuhusu kushika utupu. Pia kuna hadithi inasema ya Abu Huraira kwamba ukishika utupu lazima utawaze, na hadithi ya Talq inasema kwamba hautatawaza. Wanasema kama Talq aliishi na Mtume sallallahu alayhi mwanzo wa Uislamu, lakini akina Abu Huraira akina Busra waliishi na Mtume mwishoni mwishoni mwa umri wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo inaonekana kwamba haya maneno ya kutawaza yamekuwa mwishoni mwishoni mwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ile yenye sio ya kutawaza ilikuwa ni mwanzo. Lakini sasa wanasema kwamba lakini hii njia iko na khilafu, hii njia iko na matatizo. Kwani ni kwa sababu kuna ulama wa kuiridhia, wakasema inawezekana huyu sahaba ameishi na Mtume mwanzo na mwisho, aliishi na Mtume mwanzo na mwisho, na Mtume akasikia maneno ya Mtume mwishoni. Sio lazima mtu ambaye aliishi na mtu mwanzo maneno yote ambayo atanukulu yani ya mwanzo. Hii njia haina nguvu sana. Ndio maana Ibn Hajar akasema rahimahullah, wa naskhu la yathbutu bil ihtimal, eti kwamba kuvuta hakuthibiti kwa dhana, lazima pawe njia ambayo iko wazi ya kuonyesha kuvuta. Sasa masala naomba yatazamwe njia ambayo iko wazi ya kuvuta Ndio tujue masala yanakuwa vipi. Naam.
Khair inshallah, Allah kubarikini.
Yakum. Naam. Abu Muhsin.
Naam, swali langu ni kutokana na neno Allah. Katika kitabu hiki tumeona maana yake ni ma'luh, maana mwenye kuabudiwa. Sasa tukiingia katika lugha zetu kinyume na lugha ya Kiarabu, nasikia Wafaransa wanamuita Dieu, Waingereza wanamuita God. Sasa vipi tukichukua maana hii ya Kiarabu, je, inawafikiana maneno haya au inatosheleza tu watu kumuita tu hiyo ni Mwingereza au ni Mfaransa neno Allah, kwa sababu ndio inaleta maana yake ipasavyo?
Kwanza inabidi urudie kwenye hicho Kifaransa, utizame kwenye kamusi ya Kifaransa. Die inatoka kwenye chimbuko gani la verbe gani? Pia na kwenye kamusi ya Kiingereza God au God kama tulivyosema anatoka katika chimbuko gani? Unaona? Kwa sababu tukitazama kwenye mathalan kwenye Kiswahili Mungu imetoka katika chimbuko gani? Mungu imetoka katika chimbuko gani? Mungu ni ilaha ama Allah mwenye kuabudiwa. Mwenye kuabudiwa, aabudiwaye. Ndio maana Allah kwenye Kiswahili aabudiwaye. Ikiwa labda Mwenyezi Mungu Kiswahili maana yake nini? Kwa kumbukumbu zangu za haraka, Mwenyezi Mungu ni mwenye enzi peke yake. Ama hiyo kwenye Mwenyezi Mungu sio maana ya Allah. Unaona, kwa hiyo inabidi itafutwe jina la Allah ambaye chimbuko lake ni mwenye kuabudiwa. Likipatikana katika Kifaransa, katika Kiingereza, katika lugha yoyote, basi inakuwa ndio tafsiri ya Allah. Haina neno. Kwa sababu alhamdulillah tushajua chimbuko.
Asante sana.
Alhamdulillah tushajua chimbuko. Basi nafanya tumalizia tatizo. Naam, kuna maneno marefu lakini hiyo ndo inaonekana na nguvu inshallah.
Barakallahu fik.
Wa iyyakum. Naam.
Mwisho wa nyiradi za asubuhi na jioni.
Kwanza ijulikane
Na kwenye swala hilo Sheikh,
naam.
naongezea kwenye hilo swala, nyiradi za jioni ni baada la asri ama ni baada al-magharibi? Allah kubariki.
Wa iyyakum. Kwanza la kwanza naanza kajibu leo kwa kifupi ni kwamba ijulikane kwanza, mtu hata ukijua nyakati za nyiradi haina maana kwamba ule wakati ukikupita hukuweza kufanya zile nyiradi kwa dharura fulani ndo tayari umeziwiliwa kufanya nyiradi. Hapana, suna zinalipwa. Ikiwa sala inalipwa, ikiwa sala za suna zinalipwa, ikiwa swaumu zinalipwa, basi na adhkari na zenyewe zinalipwa. Unaweza ukafanya adhkari baadaye hata kama umetokewa na udhuru fulani. Unaweza ukafanya adhkar hizi baadaye hata umetokewa na udhuru fulani. Ama kuhusu wakati wake wa kuanza, wakati wake wa kuanza ni baada ya alfajiri. Hizo ni nyiradi za asubuhi baada ya alfajiri, na za jioni unaanza baada almaghrib, baada almaghrib ndio unaanza, ndio nyakati zake za kuanza. Zinaishia kiwango gani? Hapa kidogo inaomba nitizame tena masala vizuri, niyafanyie utafiti wa utulivu ndio tuyajibu insha Allah.
Allah kubariki. Naona imemalizika huko.
Ay, naam, ni kuhusu masala ya laidi. Mpaka hivi kauli ambayo tumeifikia ni kwamba watu kwenye laidi wasali rakaa mbili badili ya laidi, kama jinsi tulivyokuwa tumekariri, badili ya laidi, lakini wasitoe khutba nyumbani kwa watu ambao wako na udhuru. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ameyazungumza vizuri na yeye masala akayagusa kiasi fulani kwenye Fathul Bari. Naam. Kwa hiyo akaleta kwanza kwenye kauli ya Imamu al-Bukhari aliweka kwenye Kwenye mlango wake kwenye Sahih Bukhari ameweka mlango na tutaufikiaga inshallah kwa uzuri zaidi. Kuna mlango anasema hivi: idha fatahu al-Eid yusalli rak'atayn. Mtu akipitwa na laidi asali rakaa mbili. Anasema fi hadhihi tarjuma Ibn Hajar hukmani, katika huyu mlango wa Bukhari pako hukumu mbili: mashru'iyatu istidrak salati al-Eid idha fatat ma'a al-jamaa sawa kana bil-ittirar au bil-ikhtiyar. Eti katika huyu mlango wa Bukhari pana faida kwenye fiqh ya Bukhari kwamba kumbe inajuzu au una uwezekano wa kuidiriki sala la Eid ikikupita pamoja na jamaa, iwe imekupita kwa dharura ambayo haishikiki au kwa dharura ambayo yani manake ulikuwa na uwezo wa kuidiriki. Mfano mtu uko safarini, au mfano mtu uko na mfano mtu amesahau sala ya alfajiri au sala la Eid, akalala ule usiku wala Eid, akakuja kuamka wakati wake umekwisha. Hiyo ni kuchelewa ittirar, yani manake hata ungefanyaje lazima ungechelewa, au umesahau lazima ungeiacha hiyo sala, kwa sababu ni vitu ambavyo viko chini, viko juu ya uwezo wa mwanadamu. Au bila ikhtiyar, au kwa kuchagua we mwenyewe. Mfano ulienda kwenye uwanja wa Eid ukapotea, hukujua uko wapi, au uko safarini, uko na uwezo wa kuisali, uko safarini lakini ukawa haukuweza kuisali, hiyo ni bil ikhtiyar. Anasema unaweza ukailipa. Wa kaunuha tuqda rak'atayn ka asliha, na kwamba wa kaunuha tuqda rak'atani ka asliha, pia unaweza kailipa rakaa mbili, ikikupita unailipa rakaa mbili kama asili yake. Sawa. Kisha kaleta kauli za ulama khilafu. Kuna wenye wanasema utailipa nne, kuna wenye wanasema utalipa mbili. Lakini hawa ambao wamesema kama utalipa mbili, kauli yao ni adhhar kiasi fulani, inadhihirika sana. Kwa nini? Kwa sababu asili yake ni rakaa mbili, na katika vile vile na zile takbira zake ndo asili yake. Sasa imeshathibiti hoja ya kuilipa, inabidi ilipo kama asili, kulipwa dhuhuran kama gisi Ijumaa inavyolipwa. Yani maana Ijumaa ikikupita swali dhuhra nne na yenyewe ni mbili, inaomba dalili kwa wazi. Mtu akifanya kiasi na Ijumaa inakuwa dalili haiko wazi sana. Kwani kwa sababu Ijumaa imethibiti dalili, lakini laidi na Ijumaa ni vitu viwili vinatofautiana. Kwa hiyo dalili zinaonyesha tu shay'u yabqa ala aslihi, kama kisi ilivyokuja kwenye kaida ya usuli, kitu kinabakia kwenye asili yake. Kwa hiyo sala ya Eid mpaka hivi isaliwe rakaa mbili nyumbani kwa asili yake, kwa zile takbira zake, hapana kwa khutba, kwa sababu waliokuwa wakiilipa swala ya Eid walikuwa hawaleti khutba. Kwa hiyo tunafika mtu anasema sasa mmebakiza asili yake, mkaleta takbirati na kila kitu na rakaa mbili, mbona mleti na khutba asili yake? Tunaambia imethibiti kama walikuwa hawaleti khutba. Kwa hiyo tukafuata tunatoa ile khutba kwenye asili yake, sababu walikuwaga hawalipi. Hiyo ndio bahthi ambayo tumefikia kwa kifupi mpaka hivi. Sala la Eid, Allah akituwafikisha kuidiriki, tuilipe hivyo au tuisali hivyo majumbani kwetu insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.